Wasiyefia kanisani, wanaonesha neema inayotembea ndani, na baada ya hapo Yesu anaonekana kulifufua kanisa na kuliweka kanisa kwenye msimamo. Acha kuzubaa, acha kufia kanisani, chukua hatua kwenye msimamo ambao Bwana anataka. Haleluya, amina, amina, amina. Tikisa jirani yako, mwambie unaelewa, mwambie acha kuwa maiti wewe, tunamtaka Bwana. Haleluya. Mitume wale jamaa wakafichuliwa wale waovu. Tunataka kanisa ambalo wazinzi watachomoka, wapagani watachomoka, wachawi watachomoka, maadui watachomoka, kwa kuwa na moto ambao unaonekana. Maadui hapa hawezi kukaa, waliokufa wataondoka, maana moto unawaka. Ndicho tunachotaka. Tunamtaka Bwana, tumechoka kufa, tunataka uhai. Kanisa la leo huku rohoni lazima tuone kitu kinatembea, kitu kinaonekana. Tumechoka kuonelewa, tumechoka kuabudu ibada ambazo hazina moto. Tunataka moto, tunataka moto, tunataka moto. Haleluya, tunaelewana? Usifie.
Kanisani.
Naenda kumaliza, sio muda mrefu. Nisomee Wagalatia, naenda kumaliza, sio muda. Mpe maiki, mpe maiki. Kuna watu wanapita huko nje na wenyewe wasikie neno la Mungu.
Biblia inasema, Galatia msio na akili, ni nani aliyewaroga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa?
Ndio, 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 ndio,
Nataka kujifunza neno hili moja kwenu.
ndio,
Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani?
ndio, ndio,
Je, mmekuwa wajinga namna hii?
ndio,
Baada ya kwanza katika Roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili.
ndio. Ishia hapo. Jamani, amina. Paulo anawaambia Wagalatia, fanya hivi, hafanya hivi, hafanya hivi. Anauliza, enyi Wagalatia. Unajua swali hili anauliza mtu mwenye akili na mtu mwenye ufahamu, si unanielewa? Enyi Wagalatia, ni nani aliye? Muulize mwenzio, umerogwa? Kwa sababu watu wa rohoni wanafanya ya rohoni, si ndio? Paulo akashangaa, mbona wanafanya katika mwili? Hatukuanza, tulianza katika roho, mbona tunamaliza katika mwili? Ukamilifu wa Mpentekoste alianza na roho, anamaliza na roho. Kwa Paulo akawa washangaa Wagalatia, imekuwaje enyi Wagalatia, nani aliyewaroga kuwa wajinga kiasi hiki? Kanisa tukiacha mambo ya rohoni tunakuwa wajinga, tunakuwa wajinga wa rohoni. Tunaweza kuwa wajanja wa moyoni, wa mdomoni, maneno mengi sana, lakini kwa habari ya rohoni hatuna impact yoyote, hatuna matokeo yoyote. Ni kama watu wamekusanyika kupiga kelele, hakuna kitu kinatokea. Lakini kama umeokoka, unamwelewa Yesu, acha mambo ya zamani, rudi kwenye viwango vya kiroho, acha utu wa kale, acha asili yako, usilete asili hapa. Tunataka kuona Roho Mtakatifu anatembea kwenye kanisa. Kuna watu wanaokoka lakini asili zao ziko kanisani, si ndio? Mimi ni Mhehe, mimi ni Mhehe, si ndio? Uhehe nauleta wapi? Kuna watu wanaleta ukabila kanisani, yaani kile kiburi. Nimesema mimi kwa si wewe, nasema ndoo zile nene, yaani haoni mwingine. Asili ya mama yake unaiona kanisani. Mama yake alikuwa anatukanaga watu, na yule dada ametukana watu, lakini ana kipawa, anaimba sana. Mahala fulani nilienda kufanya huduma, huwa tutamki sasa, ndugu yangu alikuwepo huko. Kuna mtu anayemtegemea sana, ni kinara, mwimbaji mzuri. Sasa wakati tunaimba, mimi nikaanza kuona ni kweli anaimba vizuri, lakini rohoni mwangu kuna goma kwamba huyu kuna shida ndani. Kwenye operation lazima nimuone mzee wa madhabahu anafanya kitu, lazima madhabahu ya moto iteme moto. Jamani, amina. Tukaingia kwenye mizani. Unajua hawa wana praise, wana praise. Kwanza wasipokuwa wanyenyekevu Wanaingiliwa mapema sana. Mimi ni mwimbaji. Mtu anayeimba unajiona ni bora kuliko, na ukiona nani aliyesema, labda sauti imetoka kwa baba, na yenyewe wakati fulani inamezwa. Sawa? Sasa mahala niliposhuka nikaenda kufanya mkutano wa Injili. Tumefanya, waimbaji wameimba, mimi roho ikagoma. Kuna mbona waliimba mimi siwaelewi vizuri. Nikamwambia tutoke kwenye operation tumuombe Bwana. Baba, walipita mbele wazizi ndio wanaotegemewa kufanya huduma, ndio wanaopita mbele kuomba msaada kwamba sisi tuliamkaga siku nyingi. Lakini anapoimba ile sauti yake, kwa mfano akisema ulipokuwa unaimbisha Bwana, ulisema kwamba Bwana kila, tunaelewana vizuri, tunarudi kwenye uhalisia. Sasa yule akaonekana yeye ni kama full. Nikaitisha huduma ya viongozi tu, wa praise wale waje mbele wote tuwapime kwenye mizani. Sometime praise usiimbe mwaka mzima umekaa hapa, siku zingine shuka chini, Baba naomba unibandikie mikono, huenda nimeingiliwa bila kujua. Na baada hapo mzee akiweka mikono unashangaa makando kando yanaondoka, alafu unakaa sawa sawa, unakuwa vizuri. Jamani, amina. Anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari apate kuwakweza kwa wakati wake. Baada ya kufanya huduma, napoombea mwenye kanisa alichanganyikiwa kwa sababu anaowategemea wanapewa. Na hapa kwa sababu muda mdogo tutakao tuzichomoe. Hatugome. Na wengine unanigomeaga. Unaponigomoa ndio unapozichomoa. Walaona akisema anazichomoa, sababu niko tayari kama zipo zichomolewe. Ili ukianza kupata, wewe mimi naweza nikachomoa, nilivyo naweza kuchomoa pepo. Tuweze kwenye mizani. Hapo ndo unajua uko sawa au uko sawa. Tunaelewana wapendwa? Tunataka kanisa liwe na uhai. Tunaelewana wapendwa? Acha kufia kanisani. Ukija hapa kisha unamuona Mungu anatembea kwenye tulipokuwa kule tulifanya yote. Ulipokuja okoka ulifanya yote. Kama kudanganya ulidanganya, kama kudhulumu ulidhulumu, kama kudharau ulidharau, kama uzinzi ulifanya. Ukishakuja hapa lazima ushike msimamo kwamba namtaka Bwana atembee kwenye maisha yangu. Nimechoka kudanganywa, nimechoka kuonekana kuyafanya yasiyofaa. Nataka kuwa mtu wa rohoni, nataka kumuona Bwana kwenye maisha yangu, na baada ya hapo atafanya. Oho, haleluya! Sikiliza. Nakushukuru mchungaji, Mungu akubariki kwa sifa uliongoza. Mungu akubariki sana. Barikiwe sana. Umenikumbusha mbali. Wakati fulani tulikuwa tunaitwa si vichaa, vichaa wa Yesu. Umetumeza uchungaji. Mimi nilikuwa siwezi kutulia. Yaani baada ya kuja kwenye uchungaji ndio umenimeza meza uchungaji, umeleta busara busara fulani, lakini sikuwa hivi. Ila leo baba umenikumbusha, umenipeleka chuo, na mimi chuo hicho nakitumia sawa sawa, naendelea kufanya kazi ya Bwana. Jamani, amina. Niko umeacha mambo mengi nyumbani, si ndio? Na mipango yako, si ndio? Usije hapa kwa kudanganya. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Na Mungu aliyekuokoa ana mpango mzuri na wewe. Alipo lupango mpaka leo, si ndio? Wanasubiri moto, moto wa milele, si ndio? Hivi wewe unasubiri nini? Na wewe miongoni mwao. Je, ungekuwa unapata kwa mwezi milioni 16? Yaani ungekuwa unapata kwa mwezi milioni, fungu la 10 utaleta hapo? Kama 800,000 na milioni 500,000, 600,000, 700,000, 300,000, 150,000, 200,000 zinakushinda kuleta fungu la 10. Ungekuwa unapata milioni 16, utaleta hapa? Ndio maana sikiliza nikwambie, Wapentekoste wengi hatuvuki malengo kwa sababu tuna roho ya wizi. Hapo siposema amina. Wewe umevuna gunia 50 za mahindi, unaletea gunia ngapi? Unasema namshukuru Mungu, naleta gunia 5. Nani mwizi huyu? Mpunga. Nani alishaleta gunia mpunga 50, gunia 50? Napeleka kwa Bwana, maana nimepata gunia 500. Napeleka kwa Bwana gunia 50. Gunia 20 zinawashinda. Ndio maana umaskini umejaa. Wezi. Hey, hata usiposema amina. Kana kushinda ka 800,000, 800,000 shilingi ngapi? 800,000 shilingi ngapi fungu la 10?
Themanini. Hiyo hiyo inakushinda, unabaki unahesabia kwenye karatasi, unahesabia kwenye hela zako, unaona unarudisha tena kwenye mfuko. Nitaangalia Jumapili ijayo. Si mwizi? Hata usiponipenda, mimi sijaja kupendwa mwanangu. Mimi nimekuja kuleta neno la Mungu, baada hapo mimi natembea. Haleluya.
Amen.
Kilichowasumbua wale jamaa, nyumba ilikuwa ya nani? Nyumba ilikuwa ya nani?
Ya kwao
Alijenga nani?
wenyewe.
Si ndio? Katika patano la kimungu ndio walishika. Ile thamani wakaificha. Hapo sasa hakuna aliyekula. Mke alifanyaje? Baba, hata watoto hawakuambiwa walipoficha. Maana udongo au mchwa ndio walifanyaje? Walikula. Sikiliza, nilikuwa nawaambia mara fulani, nilikuwa nahubiri time hii. Nikamwambia wachawi wanawapa shida kwa sababu walokole sio waaminifu. Nikamwambia wanaingia mashambani kubeba punje ambazo mmezifukia, wenyewe wanabeba wanaimbilizia. Mama mmoja wiki iliyopita akamkuta mama mmoja ameinama shambani, nguo mpaka, maana kawaida unaporoga nguo lazima ziwe hapa juu. Lazima uwe mazingira mabaya. Akakuta amechukua punje anarudi namna hii. Akaenda kaangalia pale palipopanda punje zimetolewa zote, na kule mwishoni zimetolewa. Huwa wanatoa pembe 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 na katikati. Na ndio maana walokole wengi mnavuna kidogo. Sema amina kama unanikatalia tu.
Amen.
Roho hiyo ni mbaya, roho ya kufia kanisani, unakufa mingi. Amesema duniani mara Sasa nyumbani hata kuku tu 50 huna, kuku 30 huna, kuku 40 huna, hata nguruwe tu huna, ng'ombe wa maziwa shida.
Mia.
Sasa wewe ni kwenda kufanyaga vibarua kila siku kwa watu na uzee umesogea. Atakubariki lini kama sio wizi wizi tu? Wakisema tupeleke kanisani tukafanya jambo fulani, koko. Unashangaa unakataa. Haya, mwaka jana umekataa mchango. Mwaka juzi umekataa. Haya, una nini? Unaweza kurudishia nini wewe ulicho nacho? Hata nguo ya gharama tu wanavaa wenzio wanaotoa, wewe huna. Na kujenga bado unapanga za watu tu. Na pale wamepanga kufukuza, maana hata kodi ulipi. Tembea na Yesu, aje kutembea na matatizo wewe. Amina. Yaani kanisa kama hili, fanyeni mambo makubwa ya kimungu. Mbarikini Mungu kwa uaminifu, msifie kanisani. Una sita sita kufanya mambo ya Mungu, unajimaliza. Halo?
Lo.
Sikilizeni. Nyinyi mnachezea wachungaji. Siku aje Mungu amuinue mzee huyu. Shangaa taifa linasema tunakuhitaji Dodoma, tunakuhitaji Dar es Salaam. Na kama mtoka mara ameandika barua, hawezi kusita. Huwa tusemi maelezo kwa baba yako. Huwa tunasema naam, huku moyo unauma, naam, unaenda kwa Dar es Salaam. Sasa wakati fulani Mungu anafanya hivi, mkipata chombo mkashindwa kukitumia, kwa kuwa yule mtu anapenda kumtumikia Mungu, huwa anatoa, anapeleka sehemu. Sasa hapo sasa Mungu tukumbuke, awakumbuke wapi? Mbona alipokuwepo mkufanya? Wakitangazia tu michango ya kanisani unakunja sura. Haya, mwaka mzima unasema unamtia moyo mchungaji mwezi wa 12, si mmefanya? Si mmefanya? Hamtaki kusema amina. Si mmefanya? Hamjafanya? Mzee hawajafanya? Mnafia wapi? Mwangalie jirani yako. Mshike mkono. Mwambie si kweli tunafia kanisani. Mshike mkono. Mnakataa nini? Mshikane mikono. Sasa isiniongee wao wangapi? Naomba unyoshe mkono wewe. Hivi hata nyinyi wewe mmekubali msifanye jambo hili. Je, mwita wenende mwende mwenyewe. Muwa sawa. Kwa la sikukoto kuona. Siutule mana. Wewe tuaye tukweli wa. Siutule. Sikuonganya ni pale. Mzee wa kanisa, tafadhali mimi sikujua hili. Mlikubaliana kuto kufanya au nini? Au tu ni kule kufia kanisani? Sio sahihi. Sikiliza. Baraka ziendane kwa wakati wake, sio unanielewa? Hili ni la kitaifa.
Halihitaji kujadiliwa. Simamisheni mengine, fanyeni hilo, ndio jambo la msingi. Amina, tunaelewana? Na wakati ule baraka zinakuja za wakati ule, kwa sababu kwa mtu mwenye uelewa kwamba tumefanya mwezi wa 12, anaiandaa sadaka ya mwezi wa kwanza kwamba naanza na Bwana, lazima katika madhabahu nikaanze na Bwana, nikatoe, niendelee kufanya maagano na Bwana. Maana hata wachawi wanatoa sadaka zao ili waanze mwaka, wanatoa sadaka wanapomaliza mwaka, kusacrifice maisha yao kwenye mizimu ili mizimu ifanye kazi nao. Lakini unashangaa Pentekoste kwenye habari ya kujitoa ili watembee na Mungu kwenye madhabahu zao wanakuwa nyuma, na ndiyo maana adui anatembea na watu kwa sababu hawajawa moto, wamekufa wakiwa kanisani. Nataka nikwambie, ukitaka madhabahu yako iwe ya moto, kubali kutembea na Yesu kwenye maisha yako, kwenye familia, kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako. Hata kama wewe nisikie watu wanasema amina. Msikubali mwaka mwingine. Mnasema wazee, simamisheni hilo jambo, tunafanya jambo la kitaifa kwanza. Haya mambo mengine yatafuata. Amina. Amina. Kanisa kama hili, mko wangapi kanisani hapo? Katibu, mko wangapi? Nisamehe tu, mimi sikuelewa. Sasa ni mwenye 30 ndio. Haya. Hivi mwaka mzima kwenye kabasha. Mwaka kwenye kabasha unaleta 10,000. Wewe si umerogwa? Mwaka mzima unamshukuru Mungu unaleta 10,000 kwenye bahasha. Kuna neema hapo? Si umaskini? Yaani maana mwaka mzima 800 800, kila mwezi 800, mwezi unaofuata 800, mara kujumulisha mwaka mzima shilingi 10,000. Si umaskini huo? Mimi nataka kumtumikia Mungu. Ukija, nimeanza mwaka jana mahala fulani huduma fulani ya tawi mahala fulani. Ukija ulione ile kanisa utakimbia. Hapa cha mtoto. Na watu wametoa bahati za msausi cha mtoto. Ukiwakuta maisha yao uamini. Yaani na niwaambia tunaenda mahala ambapo Mungu amekusudia. Tunataka tufanye maajabu ambayo duniani wewe inafanyika. Na ndio maana kule kule ambako walipofanya mambo, ndio maana nikwambia kuna bubu alisema na kuna watu vichaa wamepona. Mungu akiona mmefanya katika roho mkamgusa, hapo mahala huwa analeta miujiza na uponyaji.